Za ukumbusho. Tutapiga picha takriban 5. Picha ya kwanza itahusisha meza kuu na maaskofu wote. Picha ya pili, meza kuu na viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini. Picha ya tatu ni meza kuu na watoto wa Utatu Mtakatifu wenye bango la kukaribisha mkutano wa AMECEA. Na picha ya nne ni meza kuu, mapadri wa Zanzibar na waliowahi kufanya utume Zanzibar. Na mwisho kabisa ni meza kuu na watawa wote wa kike na wa kiume. Inaombwa picha ya kwanza ni meza kuu pamoja na maaskofu wote ambao watasimama kwa nyuma. Kwanza meza kuu, maaskofu wote pamoja na viongozi mbalimbali wa madhehebu ya dini pamoja na viongozi wa serikali. Watoto wa AMECEA wajiandae. Watoto wa AMECEA wasogee sasa hivi. Picha inayofuata ni meza kuu, mapadri wa Zanzibar na mapadri waliowahi kufanya utume Zanzibar. Mapadri wa Zanzibar na waliowahi kufanya utume Zanzibar. Hii ni picha ambayo inahusisha watoto wa Utatu Mtakatifu wenye bango la kukaribisha mkutano wa AMECEA. AMECEA ni shirikisho la mabaraza ya maaskofu mashariki mwa Afrika. Hawa ni watoto wenye bango la kukaribisha mkutano huo maalum kabisa wa Baraza la Maaskofu Mashariki mwa Afrika. Asanteni sana, asanteni sana. Picha inayofuata hivi sasa ni meza kuu ikiwahusisha mapadri wa Zanzibar na mapadri waliowahi kufanya utume wa Zanzibar. Mababa maaskofu inaombwa sasa mkae, isipokuwa mapadri wa Zanzibar na waliowahi kufanya utume Zanzibar. Karibuni kwa ajili ya picha hiyo. Watawa wote wa kike na wa kiume inaombwa tujiandae. Inaombwa tusogee. Watawa wote wa kike na wa kiume mjiandae, mjiandae. Hii ni picha ya meza kuu, mapadri wa Zanzibar na wale waliowahi kufanya utume Zanzibar. Watawa wa kike na wa kiume wawakilishi, kulingana na nafasi basi wawakilishi wasogee kwa ajili ya hii picha. Karibuni. Wa kike na wa kiume, karibuni. Watawa wa kike na wa kiume wawakilishi, karibuni kwa picha hii. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, kukamilika kwa picha hiyo ndio kunakamilisha ratiba yetu kwako. Na sasa Mheshimiwa Rais, unaweza kuendelea na ratiba nyingine ya ujenzi wa taifa hili. Asante na karibu sana Mheshimiwa Rais.
Tusimame wakati Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anaelekea kwenye majukumu mengine ya kitaifa.